Yes, tuko na president wa Cheka Tu, lakini pia ni rais wa Stand Up Comedy Tanzania, ndugu yetu Bwana COY Mzungu. Kama unavyojua COY Mzungu bwana huwa ana majambo mengi. Sasa leo ana jambo lake na imani pia atazungumza na Watanzania. Karibu COY.
Haya bwana, umenipa cheo kikubwa sana cha urais eh? Rais analaumiwa kirahisi sana. Yeah, tupo hapa kwa ajili ya vitu viwili vikubwa sana ambavyo kimsingi mwezi wa tatu hivi ndio vitu ambavyo vinaenda kufunga mwezi huu hapa. Japokuwa vinafanyika mwanzoni mwa mwezi, lakini ndio vinaenda kufunga mwezi, kwa sababu baada ya hili jambo sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kitatokea kikubwa kama hiki. Tunakumbuka mwezi wa tatu ni mwezi wa siku ya wanawake duniani, nadhani ni tarehe 8 if I'm not mistaken. Sasa kuelekea hiyo siku ya wanawake duniani, sisi kama Golden Skincare tulijiandaa mapema sana, tukataka tuwe na jambo ambalo litaenda kwa Watanzania, litawasaidia Watanzania wenzetu, lakini pia litafikisha ile burudani ambayo Watanzania wanaipenda kwa sana kwa sasa. Ukiangalia Watanzania wanapenda sana stand up comedy kwa sasa, comedy kwa ujumla ikiwemo stand up comedy. Kwa hiyo tukamtafuta Mama Mawigi, tukasema Mama Mawigi, tukae chini tuweze kufanya jambo. Hii siku ya wanawake duniani mara nyingi sana wanawake inakuwa dedicated kwao kufanya vitu ambavyo ni unique kidogo. Kwa mfano wanawake waga wanajikusanya kwa mambo mengi mengi, ila kwa Tanzania hatujawahi kuwa na show ambayo iko dedicated kwa wanawake, yani show ya stand up comedy, na ndio maana imetulazimu tuende moja kwa moja kufanya show ambayo inaitwa Women Comedy Festival. Maana yake ni kwamba hii show itakuwa inabebwa na wanawake kwa sehemu kubwa, lakini ni show ambayo inahudhuriwa na watu wote wa rika zote, wanaume, wababa, watu wazima, vijana, watu wote. Hii show tukaona isiende hivi hivi. Kabla ya kutangaza hii show tukaandaa shindano bwana, ambalo shindano pia lilihusisha watu wote. Golden Skincare tukaandaa shindano la Golden Creator. Golden Creator lilikuwa linahusisha content creators. Either ulishaanza au ulikuwa ndo unatamani kuanza safari yako, ulikuwa unaruhusiwa kushiriki. Kwa washiriki kuanzia kama 200 na 200 kama 30 na kitu. Hao washiriki wameenda kwa njia ya mchujo mpaka kufikia sasa tuna washiriki 10. Hao washiriki 10 wameingia fainali, ambao tumesema sasa kwa sababu siku tuna jambo kubwa mbele yetu ambalo ni siku ya kesho pale Kibo Complex Hall, tukasema sasa hii ndo siku nzuri ambayo tukafanye pia na jambo la kihistoria. Kama na kumbukumbu zangu vizuri, tangu tuanze kutoa attention kwenye swala la content creating, hili ndo shindano la kwanza la content creators ambalo lina make sense. Kwa sababu tulichagua kwanza zawadi ambayo inamfaa content creator. Either awe ameanza au bado ndio safari yake inaanzia hapo kwa mara ya kwanza. Tukasema content creator ambaye atafanikiwa kushinda shindano la Golden Skincare atashinda shilingi milioni 5 pesa taslimu, atashinda iPhone 17 Pro Max na pia atashinda microphone. Lengo ni kuhakikisha safari yake ya content creating inakuwa stabilized. Maana yake ni kwamba ukishampa shilingi milioni 5 umempa mtaji wa kufanya vitu zaidi ya kuwa tu na simu. Anaweza hata akaongeza akanunua hata kamera, akafanya kitu ambacho kinaenda kusupport ile content creating kwa ukubwa. Lakini ukishampa simu ambayo ina highest quality, ukiangalia kwenye market sasa hivi watu wengi ambao wanafanya content wanatamani kuwa na simu ambazo zinawapa quality bora ya content ambazo wanaziproduce. Sasa tukasema bwana, mimi kushirikiana na Golden Skincare tukasema tuangalie zawadi ambayo tukiitoa inaenda moja kwa moja kwa Tanzania ambao wanaamini hii ni ajira rasmi. Kutokana na tension kubwa ambayo iliyopo sasa hivi kwenye social media, tukasema basi tuwaongeze na milioni 5 pia. Mtu ukishashinda ile simu uangalie sasa unaanzia wapi, kwa sababu ukiwa unafanya content kuna watu wengi sana wanashirikiana nao. Hawa watu ni gharama kuwakusanya pamoja. Kwa hiyo unahitaji uwe na capital fulani ambayo ukiwakusanya unaweza ukafanikisha jambo lako bila kuwa na wasiwasi wowote. Kwa hiyo siku ya kesho pale Kibo Complex Hall tutakuwa na jambo moja kubwa sana. Jambo hili lipo kwenye vipengele viwili. Jambo la kwanza ni kwamba tutakuwa na show kubwa sana ambayo itakuwa inahusisha Women Comedy Festival na wachekeshaji wa kiume watakuwepo, lakini hawa watakuwa wasindikizaji tu wa Wanawake ambao ni siku yao maalum. Baada ya hapo tutakuwa na fainali katikati ya show, tutakuwa na fainali ya Golden Creator, ambayo fainali ya Golden Creator kutoka Golden Skincare tutapata zawadi nono ya mshindi kupata iPhone 17 Pro Max, microphone pamoja na milioni 5 za Kitanzania.
Okay.
Nadhani mimi kama msanii ambaye ninafanya biashara na watu wengine mbalimbali, huwa nikipata kazi yoyote, cha kwanza huwa namfikiria kijana wa Kitanzania ambaye hana uwezo nilionao mimi. Na ndio maana nilivyopata ubia wa kuingia kibiashara mimi na Golden Skincare, niliwaza ni jambo gani tutafanya litakalosaidia vijana ambao wanatamani kufanya content creating kama kazi yao rasmi.
Sawa. Sasa Coy, tukiwazungumzia wadhamini ambao ni Golden Skincare, labda pengine mtu mwingine amekaa nyumbani alikuwa anajiuliza labda kwa nini isitokee hata zawadi labda pengine ya bidhaa ambazo zinapatikana hapa kwa wadhamini.
Zawadi za bidhaa zinatolewa na kila shindano. Yaani ukitafuta mashindano mengi sana ambayo yamedhaminiwa na watu ambao wanafanya biashara, mara nyingi unakimbiliaga kutoa zile bidhaa zao kama zawadi.
Inaweza ikawa extra.
Sisi no, zawadi za bidhaa of course sisi ni additional kwao.
Okay.
Lakini sisi ukitaka kujua lengo letu lilikuwa rasmi kuwasaidia content creators. Ndio maana zawadi tulizoziweka zimelenga kabisa kumsaidia content creator. Zimelenga kumsupport huyu kijana kiukweli kabisa. Na ukiangalia sisi tuna bidhaa tofauti tofauti sana. Tuna mafuta ya aina tofauti tofauti kwa ajili ya ngozi, tuna bidhaa zote ambazo zinajali skin ya mwanadamu. Sasa hizi bidhaa zetu ukiangalia content creator wote wanaofanya hizi content sio kwamba ndio first priority zao ili waweze kufanya content. Sisi tunacho consider ni kitu ambacho kitamsaidia kuendelea kufanya content. Leo kesho tutakuwa tunahitaji content creators kama influencers. Tutakuwa ni watu ambao tumewatengeneza sisi. Tuliwapa support wakaweza kusimama. Leo tutakuwa tunatangaza mafuta ya Special Executive Body Cream. Tutakuwa tunatangaza mafuta ya Special Executive Body Cream kupitia content creator ambao tumemtengeneza wenyewe, tumemsupport wenyewe from the scratch, tumempa nguvu wenyewe. Kwa hizi bidhaa kwetu ni biashara yetu ya muhimu sana. Lakini biashara ya swala la kuandaa shindano, cha muhimu sana ilikuwa ni kusupport vijana, kuhakikisha tunawatoa kwenye hatua moja kupeleka hatua nyingine.
Okay.
Which is kwa kufanya hivi naamini tutakuwa tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Tumeinfluence hadi makampuni makubwa, hadi watu wengine sasa hivi unaona wanakimbilia kusema waandae shindano la content creators ili watoe zawadi. Ni kwa sababu gani? Sisi tuliona si kwa sababu tu tunataka fursa kwenye hili swala, ila pia tunaweza tukatoa fursa kwenye hili swala ambalo linaendelea.
Sawa, swali langu la mwisho, hii dressing code yako ya leo, naona umevaa dera na nini. Inahusiana na siku ya wanawake duniani.
Hilo swali anaweza akanijibia Rogers. Haya bwana. Bwana, mimi dressing yangu hii ya leo, ukiangalia theme ya show ya kesho ni kwamba inaitwa Women Comedy Festival.
Okay.
Mara nyingi sana tumeona wanamama wanawake wa Kitanzania wanavaa hivi vijora, wanaita si madera kama sehemu ya maisha yao. Ndio maisha yetu ya Uswahilini, maisha yetu ya kawaida kabisa. Yaani ndio nguo yetu ya asili niseme. Hatuiwazii tu, ila ni kama nguo yetu ya asili. Ndio maana ukiangalia watu wengi wakikuona umevaa tu wanasema, ah, mwanangu umepiga kitu cha wanawake, kwa sababu ni wanawake wa Kitanzania ndio wamefanya vazi lao kama sehemu ya vazi la asili la wanawake wa Kitanzania. Ila mwandishi una macho sana ndugu yangu.
Hapo hapo kwa kabla hujaendelea, kwa dress code ambayo pia umeivaa, unaweza kuvaa uhusika wa mwanamke?
Ndio maana nilikwambia hili swala ajibu Rogers.
Kwa maana kuongea kidogo,
Sasa jamani, iko hivi, hili nimevaa kwa sababu moja.
mambo ya vidole juu kidogo.
Hapa na represent vitu viwili. Cha kwanza ni Women Comedy Festival ambayo inaashiria wanawake. Na mimi mama yangu nalishikilia, nitakuelezea hadi hatua za kushikilia ili dera.
Ungelishikilia. Okay.
Mama yangu nimemvalisha ya kiume akiwa na promote show za Cheka Tu.
Sema Dar es Salaam ngumu sana.
Nakumbuka ile tulifanya tunaenda Chuga akavaa mabuti ya nino ya wale nini wanaitwa wale wadudu, si unanielewa?
Sawa. Wadudu.
Hizi zote zilikuwa ni theme za kuelekea kwenye hiyo show. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu afanye hivyo vitu. Na mimi sasa hivi nimevaa dera, nadhani nyie tu mtakuwa mmeniona leo. Mimi nimevaa dera kuanzia wiki hii ilivyoanza. Nilikuwa navaa dera kila siku. Yaani nashinda na dera na lala na dera.
Unatembea nalo au unali?
Nashinda na dera na lala na dera. Angalia jana nilikuwa mpirani, nilikuwa nimevaa nini? Nashinda na dera na lala na dera kwa sababu gani? Nataka nihakikishe na msupport mama yangu 100%. Pasiwepo hata 1% ambayo naona aibu kufanya hivyo. Kwa hiyo hili dera nalivaa kurepresent hiyo, lakini hili dera nalivaa kurepresent Golden Skincare.
Skin care wanaifanya wengi ni wanawake.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia masuala ya skin care tunalenga wanawake, tunahamasisha wanawake. Na ukiangalia bidhaa zetu sisi tunauza kwa bei ambayo inamlenga mwanamke wa hali ya kawaida wa Kitanzania ambaye anavaa dera lake. Asione skin care ni ya kitajiri, asione skin care ni ya Kinyamwezi, yani ni ya watu wa Masaki.
So sure.
Ah, hamna, sio washua. Wewe unaona mtu anapaka sunscreen, unahisi kwamba hawa watu wana mambo ya kizungu. Sunscreen unatakiwa upake hata wewe mama uliyevaa dera, unayepika vitumbua.
Unaweza ukatunza ngozi ukiwa ujala.
Wewe unayepika vitumbua, hamna asiyekula, wangekuwa shakufa.
Coy, sogea kidogo kwa cameraman, tunaomba
Sasa unataka hapo unahamasisha uhalisia sasa.
dela na laba wapi na wapi jamani?
Sasa hizi raba nimezifanya kwa sababu nakuja kufanya press.
Dela na
Nikishuka pale nina Mossimo.
Ndio nini?
Hamsijui Mossimo? Mtazijua tu na Mossimo. Ni viatu fulani hivi wamama wanaotazama hii press wanavijua. Hivyo viatu vinawaruhusu wao kurusha mateke, kukimbia. Yaani ukimkuta mdada kavaa Mossimo anaweza akakutoroka muda wowote.
Vile vya Kichina au?
Kama vya Kichina, kumbe unaelewa. Kumbe unaelewa. Anaweza akakutoroka muda wowote. Umeniuliza kuhusu swala la kuvaa uhalisia. Acting ni art ya kuvaa uhalisia. Yaani ukisikia mtu anakuambia mimi am a movie actor, maana yake ni kwamba anafanya kitendo cha kuvaa uhalisia wa message anayotaka kufanyaje? Message anayotaka kuifikisha. Kwa mimi hapa kimsingi navaa uhalisia wa wamama wa Kitanzania wa kawaida kabisa. Lakini ukiniangalia ni mwamba ambaye nimekaza, lakini anataka niwaeleze.
mbona jihami? Unaogopa comment za waja?
Unawajua wabongo vizuri. Utasikia kuna comment itakuja tu kushney. Tayari. Kuna watu wanafanyaga fya.
Aturudishie.
Arudishe pi zetu.
Watu wanapigana wanasema fya. Kwa hiyo mimi navaa uhalisia wa mama wa Kitanzania wa kawaida kabisa, na ndio maana hapa ninachofanya ni acting. Na act kama mama wa Kitanzania wa kawaida ambaye anavaa kijora chake anaenda kupika vitumbua, anavaa kijora chake anaenda kupika chapati, lakini anaenda kufanya skin care routine yake, alafu ndo anaenda kwenye biashara zake. Navaa uhalisia. Sasa nataka niwape hatua za ukiwa na dera, ukiwa unavaa dera ili usilikanyage, kwa sababu siku ya kwanza nilikanyaga sana. Nilikanyaga ile dude. Kwa hiyo ili usilikanyage, kwanza lazima ndani uvae nguo ya ndani ambayo inaruhusu kuchomekea hapa.
Lazima
Kata. Unaonaga dera kama limepanda panda fulani hivi. Ile ni nguo ya ndani.
Sasa wewe unavaa box au
Ndio nataka niwaelezee sasa liki. Mbona mnataka kuniua waandishi?
Mlivute kama wanavyopachikana wake.
Na naelezea taratibu, mtanielewa tu. Mimi unafikiri na shida basi. Nawaelezea.
wewe umekivaa
Tajiri wangu wa Golden Skin Care amesema vaa dera mpaka tumalize hii kampeni. Na navaa. Sikiliza ndugu zangu. Dera unavaliwa kwa hatua mbili ili usilikanyage. Hii sio kanzu. Kanzu unaweza ukaiachia ukatembea comfortable kabisa.
si ndo kama mimi.
Kama wewe unaona umevaa kanzu. Hii sio kanzu, hii ni dera kweli. Ni dera, hiki ni kijora. Ukiwa unavaa ndani kuna nguo ya ndani ya wadada ambao kisasa waga ni kama ina mkanda. Yaani ni kama mkanda fulani umepita hivi, umepita mkanda. Sitaki kuelezea sana, mnajua nyiwe baba, mnajua.
Sasa sisi.
Unaichomekea hivi ngacha. Sasa mimi hiyo sina kimkanda hicho kinguo.
kununulia?
Sina. Nitanunuliwa na Golden Skin Care. Wanaweza kununua nguo ya ndani, wameshindwa, wameweza kufanya show ya Women Comedy Festival, washindwa nguo ya ndani. Sasa kama una nguo ya ndani, ushawaona dada ambao analivuta hivi, analibana hapa. Yaani ukiona mdada kalibana hapa, jua ndani hamna kitu.
Nakubali Anko Coy.
Unaona sasa hapo waandishi ndio wanapofelizi.
Anko sasa si Kiingereza.
Sasa mjomba.
Wewe niite tu niite Kaka Coy.
Kwa hiyo kuitwa anko ni shida.
Shafi alishasema jina langu ni Kaka Coy.
Sawa.
Wanaume wote wananiita Kaka Coy ila sio wanawake.
Kwani anko anaitwa nani?
Tangu na shida gani?
Sitaki tu kuitwa anko. Yaani kwani lazima kuitwa anko? Mimi sitaki kuitwa anko.
Basi
Mjomba.
Mimi si fresh mimi mjomba.
mjomba vipi?
Alafu unajua anko ni wakishua. Anko ni wakishua, mjomba ni mtu fulani ambaye maisha ya kawaida. Mjomba ni mtu kama alifeli kaja kuishi kwa shemeji. Anko kajipata. Acheni msiniite anko bwana, mimi bado sijajipata. Mimi bado najitafuta wanangu.
Haina noma.
Fresh.
Fresh.